Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
E bwana, Edo Kumwembe mchambuzi wa soka huyo anakuambia ya kwamba Simba na Aishi Manula hawatakani tena. Edo Kumwembe ameandika kusema kwamba sioni tena kama daraja la uhusiano kati ya Aishi na Simba linaweza kujengeka. Amesema Simba huwa wanaongozwa na watu wale wale kwa siku zote. Akitoka Salim Try Again, basi atakuja Crescentius Magori au Kasim Dewji. Hisia zao kuhusu Aishi hazitaweza kubadilika. Kuondoka kwa Aishi Simba kutaashiria nini? Mambo ni mengi. Kitu cha kwanza kabisa itaashiria mwisho wa manunguniko ya Simba dhidi ya Aishi kwamba anawahujumu. Haikuanzia pambano ambalo alipigwa bao nyingi na mtani, ilianzia zamani. Hata bao aliruhusu kutoka kwa Mapinduzi Balama lilileta zogo kubwa klabuni kiasi kwamba Aishi akaanza kukaa benchi na nafasi yake kwenda kwa Beno Kakolanya. Lakini Simba watakuwa wamepunguza nafasi muhimu ya mchezaji wa kizawa kikosini. Kwa muda mrefu Aishi Manula, Mohamed Hussein na Shomari Kapombe wameisaidia timu kusahau kuchukua wachezaji wa kigeni katika nafasi zao. Edo Kumwembe anasema imewasaidia, wamejikuta wakipambana zaidi katika nafasi za beki wa kati na mbele. Hii ni faida ambayo watani wao wanayo kwa mabeki watatu wa kati, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto na Ibrahim Bacca. Imesababisha wapeleke nguvu katika maeneo mengine. Hayo ni maoni ya Edo Kumwembe kuhusiana na Aishi Manula na Simba Sports Club kufikia tamati, kwa sababu inaonekana hata kama viongozi wakibadilika, uongozi wakitoka. Jana alitoka Imani Kajula na inataja kwamba atarejea Barbara Gonzalez. Kwa hiyo ni viongozi wale wale wanajirudia, wale wale wanazunguka, kwamba historia toka zamani na mpaka sasa Aishi Manula inaonekana mwisho wao ndio umefikia hapa tamati. Vipi kwako wewe? Unadhani Aishi Manula bado anadeserve kusalia kwenye kikosi cha Simba au umefika ni wakati sasa kila mmoja aangalie sehemu yake? Mimi ni Just Julius, hii ni PMTV. Nenda kacheze PMBet michezo ya kasino ili uweze kujishindia Toyota Harrier, Nissan X-Trail pamoja na pesa taslimu shilingi milioni 1 ambayo inagawana kwa watu watano. Anzia shilingi 500 tu kwenye website ambayo ni www.pmbet.co.tz.